Mgeni wetu tayari yuko katika studio. Hii ni Survivor Series. Story ambayo tumekwambia ni kuhusiana na postpartum. Rafiki yangu alikuwa akiita postmortem, lakini sio postmortem, ni postpartum.
Ah.
Ushaona?
Yaani kukienda vibaya serikali, siko upande wa serikali. Kama ni mazuri, I am part of the government. Get out of here.
Ambapo yuko katika studio, atatuambia yeye ni nani, anatoka wapi, anafanya nini, alafu story yetu tutaianzia hapo. Kwa hivyo usicheze mbali, keti mkao wa kula. Kama wewe ni mama, bila shaka hii inakuhusu sana, because you never know, maybe tomorrow wewe pia utakuwa unapambana na hii condition ya postpartum kwa mpigo tena zaidi. Karibu katika studio zetu za Radio Maisha.
Thank you so much.
Labda kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Mary Wafula Omolo, ambapo Wafula ni baba yangu, anasikiza.
Ehe. Ndio. Mzee Wafula. Good morning Mzee Wafula. Ehe.
Na Omolo ni mme wangu, pia yeye anasikiza.
Pia anasikiza. Jakuom Omolo. Wachane bwana. Ehe.
Yeah, wengi wananiita Mary Tindo.
Ndio.
Tindo ni jina yangu ya kisanii.
Ndio.
Ya mimi ni msanii wa stand-up comedy na acting.
Okay. Ndio maana nimeona mnajuana sana hapa by the way.
Yes.
Ah.
Yeah. Kwa hivyo kwa kwako umeact katika platforms gani yani Mary Tindo ambao wanakujua na unaweza kututupia moja kidogo tuchangamshe jamani?
Okay, acting yangu nimefanya na Vioja.
Mahakamani.
Yes, the new one yenye ilikuwa ya mwanzo mwanzo.
Ndio.
Alafu nimefanya zingine moja mbili pale Maisha Magic.
Uh-huh.
Yes. Alafu kwa stand up nimekuwa Churchill kidogo, kisha nikaenda Comedy Arena.
Ndio. Uh-huh.
Then sasa ndo nikaingia kwa uzazi.
Chekeshe kidogo basi.
Ni pesa imwagike.
Utalipia? Utalipia?
Anaitwa Mary Tindo. Straight away tuanze story yako.
Kabisa.
Tuianzie wapi? Tuanzie maybe umezaliwa wapi kwa haraka haraka, background yako ni gani?
Okay, background yangu nimezaliwa kule Western.
Ndio.
Kwa village inaitwa Malomonye, iko Ndivisi.
Ndio. Ndio.
Najua watu wa huko wananisikiza. Hey, habari zenu.
Umano.
Yaani imagine mtoto wenyu ako kwa redio. Village imeomoka.
Majirani walikusema.
Majirani walisema sitaisikika. Who is God? Anyway, back to our story. Mimi ni survivor. Oh, nimezaliwa kule Western, alafu nikalelewa huko Nairobi, nimekuja after form 4.
Ndio. Okay.
Yes, nimekuja nikafanya course pale Kenya Institute of Mass Communication ya journalism.
Ndio. Ndio.
Then nikaenda Kenya Methodist University for a degree in the same. Yes.
Karibu sana. After tumesema kuhusiana na hili jina postpartum, watu wengi by the way naona imeleta mwemuko sana katika mtandao pale vile.
Asante.
Yani it's like maybe watu wamesikia for the first time jina kama hili. Kuna watu maybe wajui, what is this? Kuna watu wanajaribu kurelate na vitu kadha wa kadha. Yani imeleta mwemuko fulani hapa hivi. Labda kwa dakika moja waelezee wa Kenya, ukisema postpartum inamaanisha kitu gani?
Postpartum ni ile depression ambayo inapata wamama sana sana wakishajifungua, wakishapata watoto.
Ndio.
Lakini kwangu mimi hufikiria pia inaweza pata wazee ama akina baba. In the case that baba yuko kazi, akirudi nyumbani amechoka, na mama ndiye alikuwa na ulezi mchana yote. So mama pia amechoka. Sasa mama hataki kuelewa mzee ati amechoka, anamwachia ule mtoto. Na mtoto, kuna wale watoto wenye wanapenda kulala usiku, mchana, usiku hawalali.
Ndio.
So baba anakaa na mtoto throughout the night. Kesho yake anafaa kuamkia kazi. Akienda kazi hajapumzika, so analeta hiyo makasiriko yake ama frustration kwa kazi.
Okay.
Kazi maybe inaisha ama anapewa warning hivyo hivyo. So hiyo ni kitu yenye imeletwa na huyu mtoto, ni ma postpartum hizo. Sasa ndo naongelea.
Wewe unge advise namna gani katika hiyo situation ya baba amekuwa kazini, amekuja nyumbani, mama amemwachia mtoto, wewe una advise namna gani? Inafaa kukua vipi?
Mara mingi ukikuwa kwa hiyo state huwa haujui.
But in case your partner or mtu yoyote ako hapo karibu akashuku uko nayo, mi huambia watu watoke kwa nyumba kidogo, si eti sasa atoke aende kulala kwa karo, no. Unaweza tu mletea mtu mwingine kwa nyumba kama mfanyikazi hivi, kijakazi, mwenye anaweza saidiana na mama kila wakati, ndio pia wewe mwanaume upate time ya kutulia, ndio wakati unaenda kazi pia your mind is freshened up, ya hautakuwa na hizo maneno.
Now let's go to your story.
Okay.
Ndio.
So mimi nimepata, niko na watoto watatu.
Okay. Ngoja nikuulize.
Umekimbia sana Tindo yani.
Atiti, ngoja nikuulize aje. Ngoja nikuulize. If you don't mind, how old are you?
I'm 30.
I'm 30 years.
On a serious note, I'm 30. Please producers, kila mtu, mimi niko 30. Aki mara mingi naenda auditions naambiwa tunataka watu wa 30 years.
You don't look.
Nikifika huko naambiwa si watu wa 24. Come on. My ID is here. You are not in the Were you in the labor room with my mother?
Haukai 30.
Anyway, yeah, so I'm 30. I'm 30 even though my body ni ndogo, but I'm 30.
Ndio.
So I got married in 2017. Alafu nikapata watoto wangu wa kwanza mwaka 2018.
2018 first born huyo.
Yes, no, firstborns walikuwa wawili, twins.
Oh, twins 2018.
Yes, ndume mbili. Ndume mbili. Mnafaa kunipigia makofi.
Congratulations, congratulations sana.
Congratulations.
So, baada ya kupata hao twins, unajua kwa Waluhya kuna ile culture wanasema mtoto wa kwanza akiwa ni twin ama triplets ama quads huwa wananyonga wengine.
Ndio.
You get it? So sisi kwetu sisi, bwanangu ni Mluhya pia, lakini hatukufika hiyo level ya wacha wanyonge watoto because all my parents, both my physical parents and my mother-in-law, wote wako wamelelewa kama Wakristo.
Ndio.
So huwa hawaamini hizo. Alafu pia mume wangu mimi ni twin.
Okay.
Na wote wamegrow akikuwa, yes, it's twin.
Ah. Genetic.
So kama hawa wakuuawa, mbona mi niue wangu?
Ndio.
So tukaamua, mama yangu akapiga simu akasema, hakuna haja mjue kwamba mkikuja nyumbani mnaniletea
Watoto.
Toto.
watoto. Na mama yangu mkwe alikuwa hapo kabisa kwa kila kitu yenye nilikuwa nataka. Nampenda sana mpaka wa leo.
Ndio.
Sasa,
2018 first born wakakuja.
yes, 2018 kila mtu akafurahia the first twin kwa familia kama yangu, the first twin. So watu walikuwa kama wote hapo kunisaidia. Then now nilikuwa nimeanza usanii hiyo wakati, so ndo nilikuwa pale Comedy Arena. Then nikatoka usanii nikakuja kujifungua. Sasa hii ni wakati yenye ni 2019 nataka kurudi.
Okay.
Naona watoto wamegrow kidogo, so nataka kurudi. Before tu niende, nika kwa hospitali, nimeendea ma family planning, kila mama anajua hiyo, hata kila mzee anaelewa. So nimeendea family planning, then my gyna ananiangalia, then anasema hapana, wacha tupime vile unakaa, haukai kama vile umekuwa last month.
Okay.
So wakati wanaenda kupima, napatikana hey, positive 3 months tena.
Tena second born. Kwa hiyo ni 2019.
Yes.
Waluhya, Waluhya jamani, Waluhya.
Nimekula mkombero na njugu.
Hii maneno jamani.
Kwa hivyo hiyo ni 2019.
Yes, hii ni 2019.
Kwa hivyo 2018 first born twins wawili, 2019 you are here pregnant again. Ndio.
Yes, na ni 3 months na sijajua. Yes. So akaniambia that was on a Thursday, then Friday hawakuangi na clinic ya antenatal. So akaniambia we enda nyumbani ukatulie, Monday anza clinic. Sikuenda, nilikaa kabla kwanza hata nitoke, akaniambia, nikamwambia ni si unajua nilijifungua last year. Then akaniambia yes, and because of that lazima tukutume mahali ufanye scan na wazingatie scan ya wound, wazingatie wound, kidonda, sio, yes, sio mtoto.
Because ya kwanza ilikuwa ni CS. Ndio.
So kama hii wound ingepatikana imefunguka kidogo, hata kama ni 1 centimeter haija heal ndani, wangeterminate. So nikaambiwa niende, then nirudi Monday. Wakati hata sikuwa nimefika kwa nyumba, nikapigia mume wangu simu nikamwambia, hey hun, wamesema Ah, we ni nini?
Ukamwitaje? Eh? Ehe.
Anyway.
Mnakuanga romantic, eh?
Mi ni ule mzee.
Ehe.
Mi ni ule mzee bwana. Ai, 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 ai.
Ehe.
Unafikiria ucheze aje ndo utoe ndume mbili? We.
Ukampigia.
Anyway, yeah, nikampigia nikamwambia wamesema niko na mimba.
Ehe. Mhm.
Akasema nani amesema?
Mm.
Nikasema hey, daktari.
Mhm.
Mumepima?
Mm.
Akasema yes. Akakata simu akaniambia nitakuja tuongee jioni.
Mm.
So jioni vile alikuja tukaongea. Then kila mtu ako zile za anyway vile itakuwa, yeah, vile itakuja ikuwe sawa ni sawa.
Isha happen. Eh. Sawa. Mm.
So hapo ndo nilianza hiyo stress ikaniingia kwanza mara ya kwanza, yeah.
Immediately. Mhm.
So nikafikiria watoto ni wadogo. By that time they were like 7 months. Hiyo time naambiwa niko na mimba ingine.
Mhm. Mhm. Wow. Ehe. 7 month wako 9 month na uko pregnant 3
Was 7 or 9, hata sikumbuki.
3 months.
months.
3 months.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ulikuwa ujauzito watoto wakiwa 6 months.
6 months.
Kabisa ya. Sasa.
Ndio? Aha.
Sasa nilikuwa nimefika wapi?
Sasa umefika nyumbani pale vile mshazungumza na mzee, mzee akasema ikuwe vile inavyokuwa, stress ikaingia.
Yeah. So nikakaa for a whole month sikutoka nje sababu nilikuwa na hiyo sijajielewa, sijajiamini, sijajikubali.
Mhm.
So ndani yangu nilikuwa naambia Mungu, hey, Mungu nisaidie nijikubali because najua kama nitajikubali mimi mwenyewe hazita mind zile zingine zenye watu wataongea, and people really talk to kweli.
It's true. Mhm.
So after that month ndo nikaenda the scan now. Na scan ikaonyesha wound yangu iko sawa, imefunga, so naweza beba.
Mhm.
Nikarudi nyumbani, no, nikarudi hospitali nikawapelekea report, then wakasema sawa, so sisi tuanze clinic.
Mhm.
Then mume wangu akakuwa sawa, akaniuliza kwanza mara mingi because wakati ilikuwa imeanza kufika ile mimba imeanza kuonekana, unaona ujauzito unaonekana.
Mhm. Mhm. Mm.
Alafu kuna wale watu wanakuanga tu hapo society, yani mi sijui.
Mm. Amezaa tu hivi juzi, amebeba tena, kwani ajua kuna family planning? Ehe.
Alafu kwanza wale watu wanakuongelea ni wamama wenzako.
Aha. Mhm.
Huyu ni bwana yangu, sijalala na wako, shida iko wapi?
Mm. Mhm.
Kuna wale pia nalaumu mzee, kwani mzee pia apumzishi mama?
Eh?
Ehe.
Shida ni nini?
Mm.
Unaongea hivyo hujanipatia hata chakula.
Mhm.
Eh? You don't even pay my rent.
Mm. Okay.
Ndio maana mi huambia society watu waache kujudge watu.
Mm.
Yeah?
Mhm.
So kuna wengine waliniambia nimepewa oda na za kaa panya.
Ehe.
Wengine wakaniambia unaenda kukufia theater.
Mhm.
Wengine wanasema hey, hawa ndo wale waliambiwa multiply and fill the earth. Come on.
Ehe.
Na ni ukweli
Munapata mafundisho, maandiko.
kabisa.
Ehe.
Sugar boy, wacha nikwambie kitu.
Ndio.
Kama ni ukweli walisema multiply and fill the earth. Na hii earth bado si ukiwa hapo na mimi si tuko 1 meter away.
Si ndio?
Hii 1 meter inafaa kuwa occupied ndo tuseme earth imejaa.
Corona, corona.
Unaona? No, ndo tuseme earth imejaa.
Sure.
Mhm.
So inamaanisha bado tuko na space. Kama sahii worldwide tunafanya 2 meters or something, you see.
Okay.
Kweli.
Aha.
So inamaanisha hii world bado haijajaa.
Kweli.
Kama watu wanataka kupata watoto, achana nao.
Okay.
Yes.
So according to you, ulichukulia ni blunder, ulichukulia ni oops pregnant, ama ulikuwa umejipanga? Ulikuwa hujajipanga?
No. Ni unaona ile kitu yenye ina happen then you are thinking, haki ningezuia tu.
Mhm.
Unaona?
Mhm. Mhm.
Of which nilikuwa nimezuia.
Uli regret labda, ulijilaumu?
Nilijilaumu kweli.
Bwanako labda kuna vile unajua tena mabwana wengine pia situation ikija kama hiyo, wewe ungejizuia sijui nini, labda alikusupport?
Kuna wale walimwambia no. Yeah, he's very supportive.
Ndio. Mhm.
He's very supportive.
Okay.
So kuna wale walikuwa wanamwambia hey, kubeba mimba last year na hii mwaka tena na yote ni CS because hutakubaliwa kusukuma kwa sababu bado uko na wound yenye inaweza rupture.
Mhm. Okay.
So wanasema mwende mtoe. Akawahi kuja akaniuliza, wewe unaona aje, twende tutoe? Nikamwambia mimi sitoi mtoto.
Mhm.
So tukakaa hivyo.
Yes.
But alikuwa support kabisa mpaka wa leo.
So one month umejifungia katika nyumba.
Yes.
Watoto hao wako ni miezi, watoto ambao uko nao pia wale twins ni miezi 9. Tuingie pale.
So hapo sina shida sana na hao kwa sababu huyu mwingine bado yuko kwa tumbo, unaona.
Mhm.
So hao bado kwangu mimi they are physically connected na mimi kwa sababu nawaona hapo na hapo. Huyu mwingine hata kama yuko connected na mimi but bado sijamuona, unaona.
Mhm. Mhm.
So bado sijaanza kuwachukia, bado ni wangu.
Mhm.
Shida ilikuja kuingilia wakati nilienda kujifungua.
Ndio.
So hiyo nikishajifungua, unlike hao wengine wenye kila mtu alikuwa hapo kuwafurahia, this time round ilikuwa tu mimi na mme wangu.
The two of you.
Yes, the two of us, partners in crime.
Mhm. Mhm.
So tukitoka hospitali, nikifika kwa nyumba ndio sasa akili kablow. Juu uko na mtoto mdogo hapo, uko na wound na uko na hao watoto wengine.
Mhm.
Nilikuwa na kijakazi, yes, but hakuwa chap chap sana na saidia watoto.
Mhm.
So watoto wanataka mama, bado ni wadogo, unaona?
Mhm.
Wanataka ile upendo ya mama.
Mhm. Mhm.
Na mimi naona nyinyi mnafaa kuelewa niko na mwingine mdogo. Sasa nyinyi mbehave kama watu mature.
Watu machua.
Yeah, you get it. So naanza kuwa push away. Thank God hiyo wakati mume wangu alikuwa patani, inaitwaje patani?
Paternal.
Yes, leave.
Mhm. Mhm.
So akakuwa pamoja karibu sana nao.
Mhm.
Then akarudi kazi. Hapo ndo sasa kila kitu iligonga mwamba kabisa, because hayuko mchana, hawa watoto wananihitaji na mi najihitaji mwenyewe kwanza nipone, nahitaji kunyonyesha huyu mwingine mdogo na nahitaji kukaa na hawa.
Mhm. Mhm.
By that time they are 1 year and 5 months.
Mhm.
So napata this is so much overwhelming kwangu.
Mhm.
Nikaanza kuwa push away. But sasa wanaenda wakirudi. Naona kama ile unajifungia, unaamka tu na unajifungia kwa room yako.
Wewe na ule mtoto mdogo.
Yes.
Ndio.
Na hawa nataka wakae huko. Na wakikuja huku tutakosana.
Sapo labda supportive system maybe maid bado yuko?
Yuko.
Yuko, ndio. Mhm.
Yuko lakini
Ukosana unamaanisha nini? Wakikuja ukosana unamaanisha nini?
hiyo
Mnakosana kivipi na watoto wa 1 year 1 month?
unaona hii ni time yenye unataka kuwa peke yako.
Ehe. Mhm.
Hutaki hata mtu mwingine ati kumuona hapo. Kama ako akae na hao watoto.
Ndio.
We unataka tu ukae kivyako na huyu mwingine.
Mhm.
So wakikuja unaona kama ameingilia vitu zako sana. So unaanza ku vita na watoto.
Vita vipi? Kuwagombeza, kuwachapa, kuwapiga?
No, mi nilikuwa nawachapa.
Ehe.
Nilikuwa nawachapa tena vibaya tena sana.
Hivi unawachapa kwa kutumia nini?
Anything that is before me. Kill anything yenye nitapata, kama ni slippers, kama ni kofi, kama ni kuchuna masikio, kama ni kuchuna mahali popote.
How bad was it yani hiyo kuwachapa hiyo? Ulikuwa unawachapa mpaka wanaumia?
Kabisa. Kabisa mpaka sikuwa hata najua ni nini napitia because nilikuwa naona tu natia adabu, naona. So kuna wakati my in-law, twin wa my husband, akakuwa amekuja kwa nyumba.
Mhm.
Then huyu twin mdogo wangu, twin mmoja mkubwa wangu, akakosa, akamwaga uji. Nikainuka na nikamtandika vizuri sana mbele ya my in-law. Na sikuwa najua kwa sababu mimi naona namtia adabu.
Unamdiscipline.
Adabu.
Yes.
So wakati ukichapa hivyo kidogo, ulikuwa unasikia maybe relief fulani, ulikuwa unasikia uko sawa.
Nikishachapa ni hivyo, but sitasikia ati niko relieved. Okay, unasikia tu relieved hapo immediately, then ukikaa like 5 minutes 10 unaanza kujiuliza honestly, haikufaa kwenda to that level.
Mhm.
Yeah. But wakati uko kwa hiyo period ukichapa mtoto hauwezi jua.
So at that time pia, how were you handling your husband? Ulikuwa na hasira naye pia?
Si sana, si sana, lakini nadhani yeye kwa sababu yeye ni mkubwa alinielewa.
Mhm. Mhm. No, wewe ulikuwa unamhandle vipi?
Kwa
Yeye atakuelewa lakini wewe.
akiniongelesha kama tuseme akuja kuniambia umechapa mtoto or something, mi namsukuma mbali, namwambia ni watoto napatia discipline, unabembeleza kwa nini na wana grow, unaona? So mi naona kwangu natia adabu, but kwake anaona naumiza watoto, of which ni ukweli nilikuwa naumiza, but akili yangu hainiambii hivyo, unaona, kwa sababu mawazo uko nayo mingi.
Mhm. Okay, what are you feeling? Nataka kuingia katika akili yako. Ulikuwa una feel kitu gani? Ulikuwa una feel mentally, ulikuwa una feel yani, unajua ulikuwa una feel ile yani, ulikuwa una feel nini?
Nakorogeka hivi.
Ulikuwa una feel nini? Ulikuwa una feel.
Overwhelmed, unasikia kama umechoka tu, umechoka na kila kitu, umechoka na watoto, umechoka na maisha, umechoka na mume wako, umechoka tu yani, unataka tu peke yako kabisa kabisa.
Mhm. Ulikuwa unajiblame wakati at that point? Ulikuwa unajiblame kivipi?
Unajiambia kama unaamka asubuhi hivi ukiona watoto unajiambia, "Ah, hata ningebakisha tu hawa wawili, singepata huyu mwingine, sahii singekuwa kwa hii situation.
Mhm.
Sahii ningekuwa kazi, unaona, hizo vitu zote za kujiblame kiwewe. So acha nirudi hapo nyuma, wakati ndugu ya mme wangu alikuja, tukiongea, no, nikichapa mtoto mbele yake, akaita mme wangu akamwambia, "Hey, nadhani Mary hayuko sawa." So wakati mme wangu alikuja kuniambia, "Hey, baadaye usiku, boss amesema tunachapa hawa watoto sana." Nikamwambia, "Hey, mwambie anyamaze, hawa ni wangu." Unaona? So hiyo defense ya wewe mwenyewe kujustify kwamba unafanya kitu mzuri na kumbe hauko sawa, but hauwezi jua ati hauko sawa. So baadaye nikawa natoka kwa bafu nikienda kuvaa nguo, nikakutana na aka katoto kamoja, one of the twins, kamesimama kwa mlango yangu. Vile kaliniona, unaona ile defense ya kujikunja,
Kana keni
So akajikunja, nikasema, ni kama naumiza hao watoto kweli, kwa sababu haikuwa kwa akili yangu ati nimchape, lakini yeye sasa hiyo time akiona mama anaona ni vita.
Ni war kila saa.
Yeah.
Ndio?
So akajifunika, then nikapita nikiona, ukweli naumiza hao watoto, but haikuni awaken hapo. It came to happen 2-3 times again kwa yeye na ndugu yake huyu mwingine.
Kila ukipita wako na woga.
Yes,
No, at that time pia after umewapiga piga hivyo, ulianza kuona maybe kuna distance kati ya relationship na watoto.
kabisa.
Are they still bado walikuwa na bado wanakuja kwako ama walianza kuanza kukuavoid?
No, sasa wanani avoid sababu wakikuja wanajua ni war, na wakati nikisema kuja hapa, kama hawajafika hapo watapokea.
Na hivyo wakikuavoid, love yao wanaipeleka kwa nani? Because kuna pahali lazima wanaipeleka kwa baba ama kwa mfanyikazi.
No, kwa huyo mtoto mdogo, kwa huyo mtoto mdogo.
No, yani love ya watoto wale wawili.
Sina kuja kwa huyu mwingine mdogo, newborn. Yes.
Hiyo ni yako sasa. So yao wawili, unajua pia watoto kuna vile wanatafutaga mapenzi pahali.
Oh, nimekuelewa.
Eh?
Hawa wawili walikuwa very close na baba yao. Hata baba yao akitoka kazi akifika hatafanya kitu ingine, wanataka tu kukaa na yeye, washinde na yeye, ile bonding ya baba, kwa sababu wapati hiyo bonding kwa mama, so wanashinda na baba yao.
Okay. So mara mbili tatu ukarealize kwamba watoto wanakuogopa, watoto wanakuona sasa wewe umelegea ni mnyama katika pale nyumbani.
Kabisa.
Wakikuona wanajificha, defense ile. Ehe, alafu?
So hapo ndo ilianza kuniawaken kwamba ninatesa watoto, nikaanza kujikubali, and pia ikatake mume wangu kuendelea kuniongelesha, ile kuniambia, "Hey, unaweza pona, unaweza do better than this, start by loving them." So tukaanza ile morning session yenye mtoto akiamka lazima umhug and yani kubond tu. Yeah, then tuweke mziki, tu dance kipamoja hivyo hivyo.
Ndio.
Ya kidogo kidogo nikarealize yana sasa narudi kwa mimi, kwa Mary mwenyewe.
Okay.
So watoto wakaanza kunirudia tena baadaye kidogo, but sahii tuko
Hivi Mary, what is wasi ilikuwa ni wapi? Maanake kama ulikuwa unawapiga, ulikuwa umefikia level gani?
Level yangu ya postpartum naweza sema haiku, okay, kuna different, but yangu nashukuru sana sababu nilikuwa na support system ile strong. Haikuenda to that level because nimekwambia alianza kuniongelesha, hata kama nilikuwa nampush away, but aliendelea kuja na tukaongea na hivyo. So kila siku akiongea ina sink, ina sink. Kuna zile zenye watu wanafika mwisho hadi wanaua watoto, wengine wanawaacha kwa hospitali, wengine wanawatupa hata kwa njia. You get? I'm sure umesikia cases kama hizo.
Okay.
But sasa mimi nilikuwa na support, hivyo ndo ilinisaidia, 'cause kama ingekuwa mimi kimimi peke yangu singe manage.
Okay. So according to your research, labda ni situation ambayo iko treatable, inatreatiwa, ama hii ukitaka ku overcome kwa wale wanawake ambao kwa hivi sasa maybe wanakusikiliza, maybe pia wameundergo hii postpartum, inakwenda namna gani?
Ni okay, si rahisi lakini ni kitu inaweza epukika ukiwa na number one, ukiwa na support system. Au tunawaitanga caregivers. Tuko na group inaitwa Basic Needs Basic Rights Kenya. Huwa tunashughulika na kuongelesha watu about the same. So ukiwa na caregivers wenye wako hapo karibu na wewe kukusaidia, inaweza epukika haraka.
So caregiver kwako unaweza sema ni bwanako.
Yeah, anaweza kuwa bwana yako, sister yako.
Ndio?
Kama mimi sasa kwangu ni bwana yangu, sister yangu.
Mary, labda kwa haraka haraka, labda tukiwa tunamaliza, ningelipenda kujua labda symptoms Ni gani? Mtu akiwa na experience hii postpartum, kuna symptoms?
Symptoms hizo huvary, but mara mingi tu ni wewe utajua ile ya kutaka disconnection kwa watu na watu wengine. Ya, kama unataka disconnection maybe na mume wako ama disconnection na watoto, disconnection na majirani, anything, yani unataka tu kuwa peke yako.
Okay, is this situation sana sana kwa watoto ama pia inaweza kwenda kwa mme wako? Unapenda wana watoto lakini mme humpendi.
Ah, inaweza kuwa hivyo.
Okay.
Inaweza kuwa unaweza penda mtoto na uchukie mme, ama upende mme uchukie watoto.
Okay.
Yes.
So una advise watu waje?
Ukisha realize uko nayo, number one nimesema utafute caregivers. Number two, you be active. You put yourself in any active situation whereby utakuwa unafikiria sana maneno na hiyo postpartum. Like kama mimi nikisikia niko overwhelmed, niko kwa social media zangu nafanya tu vitu vitu natupa hapo, so hiyo energy yenye ninge waste kuchapa watoto na utilize tena vizuri huku kwingine. Yes.
Ndio Mary huyo akikwambia life yake. So far watoto wako how old?
Hawa wakubwa twins, they are 3 months, sorry, 3 years.
Twins?
Then aka kamsichana kamrembo kabisa kako mwaka 1 na miezi 7
So ile love imerejea kabisa kwa matwins.
kabisa.
Wanakuja wanakuvuana vile mlikuwa.
Unafaa kutuona tukicheza. Yes.
Mpango wa kuongeza umefikia wapi?
No, sahii kuko locked, kumefungika. Kumefungika.
Maana sahii unaweza control postpartum. Kwa hivyo ni kuangusha kuangusha tu.
Unajua okay, kuzaa si ngumu, kulea ndio issue.
Kulia ndio issue.
Okay.
Yeah, so
But nimeshukuru sana kuja katika studio. I'm very sure ni eye open, imefungua watu
asante.
Sure, sure.
wengi sana. Kuna watu baadhi wako na hizo stress sana. Yaani uko pale nyumbani na kadhalika, unajua tena mtoto akiwa mdogo ile 3 months inakuwa it's too much by the way.
Naelewi kwamba ni hali fulani inamkumba yani.
Ndio.
Kweli.
Yeye anaona tu ni maisha kawaida, anaona anafanya tu sawa yani.
Lakini kile kitu nimekipenda ni kwamba katika historia yote ya postpartum ni kwamba you need a support system. So ni kumaanisha kwamba mwanaume ukiona mwanamke wako ana experience hii story kwamba ni kama ana stress, ni kama ana depression, ana deal na watoto wadogo wengine pale nyumbani, I think wewe pia sio tu uanze tena kumkaripia mwanamke. Ni wewe pia uelewe, uingie katika viatu vyake pale vile na ujue kwamba sio yeye.
Sure, sure.
It is not easy kukosa kulala. Kwa mfano for 2 days you're not sleeping.
Ukweli.
Straight haulali.
Yeah, so kama mtu anaweza kuwa pale nyumbani na anapitia the same issue, anaweza tafuta Speak Up. Speak Up ni jina moja, speakup.co.ke, aweke hapo complain yake ama venye ajieleze. Then kuna wale watamsaidia kutoka Basic Needs, Basic Rights Kenya. Ni just watu wameform group ya champions. Champions, tunajiita champions kwa sababu wengi tumepitia, wote, sio wengi, wote hapo wamepitia hii maneno ya mental problems. So wame overcome, wengine bado wana overcome, lakini tunasaidia watu ndio wajue yes iko na si eti ni uchawi, ni kitu iko na ni kitu inaweza kuwa overcome.
Speak up.
Yes, speakup.co.ke.
Oh,
Speakup.co.ke. Na kwa mfano kama mtu anataka kukureach personal, is it okay?
Yes. Personal, mimi Facebook naitwa Mary Tindo. YouTube Mary Tindo. Kwanza kimbieni hapo msubscribe, ninafanya kazi mzuri ya kuwafurahisha, ya kuchekesha, ya kuwa keep busy. Busy kutoka hii mental health issues ya. Utapata kitu mzuri hapo YouTube. Enda saa hii kimbia hapo usubscribe YouTube Mary Tindo. Alafu Instagram ni @TindoMary.
Tindo Mary Instagram, YouTube pale vile ni Mary Tindo, na vile vile pia Facebook pia ni Mary Tindo.
Yes, @TindoMary. Mary Tindo. Mary Tindo. Yes.
Thank you very much, asante kwa wakati wako na kuja vile vile pia kushare na kusaidia wawili watatu. I'm very sure imetouch watu wengi sana.
sure.
Asante sana.
Tuko mbele pamoja.